Kwa jina naitwa Abdalla Juma, ni mkazi wa Mikanjuni Transformer, ni bodaboda maarufu mkongwe. Nimeanza bodaboda muda mrefu sana, lakini kutokana na hii kazi ngoma ni kazi kama kazi nyingine, ila watu wengi wanadharau hii kazi ya bodaboda, ila kuna wengine wanafanya kazi ya bodaboda kama kazi, lakini mwingine anafanya kazi ya bodaboda kwamba kutokana na ana shughuli nyingine anafanya. Na kupata hii fursa ya elimu ya kuhusu bodaboda, mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu kuna mikoa mingine hawajapata hii fursa, lakini watu wanapoambiwa bwana, nendeni sehemu fulani kuna fursa ya usomeaji wa bodaboda, watu wengine wanadharau. Mimi mwenyewe pia nilikuwa nilidharau, lakini nikaona hata siwezi kudharau, ngoja nije kupata kitu ambacho kile ninachokihitaji. Kweli tumekuja, mafunzo ni mazuri, unaelimishwa vizuri, unaelewa, kwa sababu kila ajali usimsingizie Mwenyezi Mungu. Kuna ajali zingine ni wazembe sisi wenyewe bodaboda, sio bodaboda tu, kwa sababu ukisema bodaboda, yani nikizungumzia bodaboda ni msafirishaji kwa sisi madereva, yani wa pikipiki, sababu mtu yote sasa hivi zakape bodaboda zakapita ni mzee, ukajua ni mwendesha pikipiki, kumbe ni bodaboda. Kwa sisi waendesha pikipiki na pia bodaboda. Wito kwa wenzangu ni kuzingatia masomo, kuzingatia kile kilichokuwepo darasani tulichofundishwa, maana pia mwenyewe nilikuwepo darasani. Ni kuzingatia hicho tu, kwamba nijue kwamba mimi hii kazi yangu ni ajira yangu, ndio inaendeleza familia kutokana na hii kazi.
Tuko kwenye mwendelezo wa utoaji wa elimu kwa ajili ya waendesha pikipiki wa matairi mawili na matairi matatu, na hasa niweze kuwapongeza AMEND kwa kushirikiana na ubalozi wa Uswisi kwa kufadhili au kuendesha mafunzo haya wapanda pikipiki, kuhakikisha kila mtu anajua sheria ya usalama barabarani, lakini miongozo pamoja na kanuni ambazo zinawaongoza, ikiwa ni pamoja na matumizi sahihi ya barabara. Kama mnavyojua, toka serikali ilivyorasimisha usafiri wa pikipiki za miguu mitatu na miguu miwili, kumekuwa na wimbi kubwa sana la kutotumia barabara sahihi au katika matumizi sahihi ya barabara. Kwa hiyo tumechukua hili jukumu la kuhakikisha kwamba wapanda pikipiki wote au waendesha pikipiki wote wanazijua na kuziishi sheria za usalama barabarani, kuhakikisha kwamba wanaepusha vifo na majeruhi, lakini hata kwao wenyewe pamoja na watumiaji wengine wa barabara. Na ndio maana tunapongeza shirika la AMEND limeanza kufanya shughuli zake za uelimishaji na ufundishaji wa hawa wapanda pikipiki. Sasa hivi tuna kundi moja la wapanda pikipiki 300 ambao wanahitimisha mafunzo yao muda si mrefu, lakini baada ya kumaliza mafunzo haya shirika la AMEND tena kwa kushirikiana na kikosi cha usalama barabarani bado wanaanza tena kwenye wilaya zote za mkoa wa Tanga kuhakikisha kwamba mkoa wa Tanga wote wapanda pikipiki wote wanapata elimu ya kutosha ili kujua matumizi sahihi ya barabara, ikiwa ni pamoja na vivuko vya waenda kwa miguu, mizunguko roundabout, overtaking na kujua michoro yote ambayo iko barabarani pamoja na alama zote ambazo zinawaongoza barabarani. Wakiwa na ueledi wa kutosha katika uendeshaji, basi tutapunguza madhara makubwa sana kwao wenyewe, watumiaji wengine wa barabara, lakini na abiria ambao wao ndo waraji, kwa maana wanaowapakia. Tumewafundisha hayo, lakini pamoja na kanuni ambazo zimetungwa juu ya ambazo ndizo mwongozo wa waendesha pikipiki za matairi mawili na matairi matatu, ikiwa ni pamoja kwamba wavae kofia ngumu, lakini hata abiria wao wapakie wanao wavae kofia ngumu, lakini wao wenyewe wawe ni walimu wa kutopakia mishikaki, kwa maana abiria zaidi ya mmoja, ili katika kulinda kuhakikisha kwamba usalama unadumu kwa watumiaji wale ambao ni waraji, kwa maana abiria wao, lakini wahakikishe kwamba hawabebi watoto wengi wanapokwenda shuleni, basi wahakikishe yale matumizi sahihi ya vyombo vyao vya moto, kwamba hawabebi wanafunzi wengi kwenye pikipiki moja, kwa maana hiyo ni madhara. Na kanuni inaeleza kabisa kwamba mtoto wa miaka 9, chini ya miaka 9 hatakiwi kukaa peke yake kwenye chombo hicho. Kama ni bajaji, basi anatakiwa lazima awe na mlezi, kwa maana matron, ambaye ndo atakuwa anamkea huyo mtoto.